Unajua, katika hali ya kawaida mwili wako unatumia nguvu ya kile chakula ambacho unakipa. Kwa hiyo ukiweka chakula katika mwili, mwili wako unachukua zile glucose molecules zinatokana na wanga. Wanga ni pamoja na wali, ugali, ngano, magimbi, mihogo. Inabadilisha ile sukari kuwa mfumo wa nguvu tunaoita ATP ambayo ndio inatumika kuendesha mwili. Sasa inapotokea kwamba mwili wako haujapata kitu chakula, yaani umefunga haujala, mwili wako inabidi utafute namna nyingine ya kupata hiyo nguvu. Sasa awali mtu unapokula chakula, kuna kile ambacho kinatumika kutengeneza nguvu na kuna ambacho kinahifadhiwa katika mwili. Uhifadhi huku unaweza kukafanyika kwa mfumo wa kitu tunaita glycogen, na kwa mfumo mwingine ni mfumo wa fats, yani manake mafuta. Kwa sasa inapokuwa kama hujakipa chakula, mwili wako hujapata chakula, inabidi mwili utafute source ya energy, inabidi utafute namna ya kupata nguvu ya kuendesha mwili. Inampataje nguvu ya kuendesha mwili? Kwa kuanza kumeng'enyua ile glycogen ambayo ulihifadhi pamoja na ile mafuta uliyohifadhi ili kupata nguvu ya kutosha ya kuendesha system za mwili. Sasa hii process ya kubadilisha, ya kuswitch kutoka kwenye kutumia nguvu ndiyo ambayo baadaye inaleta faida katika mwili. Mfano, kwa mtu ambaye ni mnene, anataka apoteze uzito wa mwili, anachofanya ni kwamba anafunga. Kwa mwili wake utaanza kula yale mafuta ya mwili, utaanza kula ile glycogen ya mwili ambayo mara nyingi inahifadhiwa katika ini na mafuta yanahifadhiwa katika cells wanaziita adipose tissue, adipose cells, Kwa pamoja ni adipose tissue. Kwa unapokula ile, mwili wake unapungua automatically kwa sababu anapunguza yale mafuta yaliyokuwa ndani ya hizi cells na zile glycogen. Kwa general speaking, faida ya kwanza ni kupunguza uzito wa mwili. Lakini faida ya pili ni kupunguza magonjwa ya kisukari cha aina ya pili. Kuna visukari vya aina mbili. Ya kwanza inaitwa type 1 diabetes, lakini type ya pili inatokana na kitu tunakiita insulin resistance. Yani hii ni kisukari cha aina ya pili. Insulin resistance maana yake ni kwamba ile insulin ambayo ni hormone ambayo inatumika kufungua cell za mwili ili sukari iingie. Ile hormone inaposhindwa kufanya kazi ya kufungua cell ili sukari ingie ndani ya zile cell, tunaita insulin resistance. Sasa kufunga kunafanyaje? Kunafanya kwamba unaanza kukula yale mafuta ya mwili, unakula ile glycogen, kwa hiyo ile cell inaanza yenyewe kuanza kurelease yale mafuta. Kwa mwisho wa siku, katika kipindi cha muda, yale mafuta yakipungua significantly, utakuwa umeondoa hii insulin resistance, utakuwa umeongeza kitu tunakiita insulin sensitivity, yani mwili wako unaigundua hiyo hormone ya insulin vizuri. Kwa hiyo utakuwa umeondoa hicho kisukari, na watu wengi wameshafanya hili. Kisukari cha aina ya pili kina tunaita reversible, yani unaweza ukakirudisha nyuma na ukakiondoa kabisa kwa kutumia njia nyingi tu za kupoteza kilo, ikiwemo hii ya kufunga. Lakini pia faida nyingine ya kufunga ni kwenye ugonjwa wa pressure. Tunajua kabisa kwamba ukipunguza uzito wa mwili lazima na pressure nayo itashuka. Estimates ni kwamba katika kila kilo 5 mpaka 10 za mwili ambazo utazipunguza, utakuwa umepunguza pressure ya mwili kwa unit 1 mpaka 2. Hizi unit tunazihesabu in millimeters of mercury. Kwa hiyo unakuwa umeshusha pressure ya mwili. Lakini pia utakuwa umepunguza mgonjwa kama ya cholesterol. Mafuta mengi yanayojaa kwenye mishipa ya damu yataenda yakiondoka. Sasa kuna cholesterol mbaya, mfano hii inaitwa LDL, inaitwa low density lipoprotein, ambayo huwa inaganda kwenye ndani ya mishipa ya damu ya moyo au mishipa ya damu nyingine. Sasa nimesema ya moyo kwa sababu mara nyingi inapotokea kwamba mtu anapata haya mafuta yanaganda kwenye mishipa ya damu ya moyo kwa kupitia hii process tunaita atherosclerosis, inaweza katengeneza blockages, vimlima ambavyo vinaweza vikazuia damu isipite vizuri kwenye mshipa wa damu wa moyo. Matokeo yake yakasababisha ugonjwa tunaita coronary artery disease au wengine wanaita ischemic heart disease. Haya ni magonjwa ya mishipa ya damu ya moyo ambayo inaweza kusababisha mishtuko ghafla ya moyo. Kwa hiyo ukifunga unaweza ukapunguza hizo cholesterol levels ambazo ni hatarishi na zinaweza zikapungua katika ile mishipa yako ya damu ya moyo, ukaondoa chance ya wewe kupata haya magonjwa. Lakini pia kiujumla sukari pia kufunga kumetumika kwa wagonjwa ambao wanapata ugonjwa wa Alzheimer. Alzheimer ni ugonjwa ambao unakuwa unatengeneza tunaziita ni proteins ambazo zinakuwa zinaathiri ubongo, baadaye zinaweza kusababisha dementia, yani ukaanza kupata matatizo ya changamoto ya kumbukumbu pamoja na uwezo wa tunaita higher functions, uwezo wa kumaintain utambuzi wako wewe mwenyewe.
Na story yake ni nyingi, lakini hizi proteins, beta amyloids na nyingine nyingi huwa zinaweza zikaliwa katika kipindi cha mtu kufunga. Sasa hii process ya kusafisha mwili, ya kula hivi vitu ambavyo ni vibaya kama hizo proteins au excess glucose au cells ambazo hazihitajiki, zinaweza zikawa ziko ruptured, zinaweza zikatumika kwa ajili ya kutengeneza nguvu ya mwili wakati mwili unatafuta source ya kupata energy. Hii process kiujumla inaitwa autophagy. Sasa autophagy ni process ya mwili kujisafisha wenyewe. Actually neno auto maana yake ni self, alafu phagy ni kula, kujila wenyewe. Kwa mwili unakuwa unakula vile vitu ambavyo sio essential katika mwili, au unakuwa unatumia baadhi ya vitu ambavyo sio vile ambavyo umezoea kutumia kupata nguvu. Kwa hiyo inaanza kutengeneza nguvu kwa kutumia process zingine, ni kama kula hizo protein ambazo zimeharibika au protein ambazo ni hatari kwa ajili ya mwili, katika kula hiyo sukari, hiyo glycogen na hayo mafuta yaliyokuwa excess. Hiyo autophagy ilikuwa ni process imetambulika muda mrefu, lakini hakuna mtu alikaa chini akaifanyia studies kiasi kwamba akadiscover zile au akagundua zile tunaziita biochemical pathways ambazo zinaifanya ile process iwe na faida katika mwili. Alifanya hivi Japan mmoja alifanya 2016, alipewa Nobel Prize, anaitwa Yoshino Ohsumi, Yoshinori Ohsumi alifanya hii study akapata Nobel Prize. Alionyesha jinsi ambavyo mwili unapokuwa umeingia katika mood ya kufungwa, yani ukiwa umefunga, mwili wako unavyojisafisha wenyewe kwa kula vile vitu vibaya vibaya vyote, kuvitumia vile kama sehemu ya kupata energy na source of energy. Kwa faida za kufunga ni nyingi, lakini pia mental clarity. Inasemekana na hii watu wengi sana ambao wameingia katika program za kufunga wameziona kuna faida kubwa sana katika kufunga kwa sababu ya uwezo wa ubongo unaongezeka, especially kama mtu umefanya extended fasting. Unajua kuna namna mbili kubwa za kufunga. Moja inaitwa intermittent fasting ambao ni mfungo wa masaa machache. Mfano kama tunachofanya saizi Ramadhani, watu wanafunga masaa kuanzia 12 mpaka 18 kulingana na uko nchi gani. Sasa huu mfungo watu wengine wanatumiaga 16/8 na nini kulingana na masaa ambayo nchi yako ipo. Kwa huu mfungo unakuwa ni muhimu katika mwili, lakini umuhimu wake hauwezi ukashindana au ukaendana na yule mfungo wa tunaita extended. Mtu anaweza kafunga siku 5. Kwa hiyo katika kipindi chote hichi mwili wake inabidi utafute nguvu ya kujiendesha. Unapata wapi nguvu ya kujiendesha? Kwa kula yale mafuta yaliyozidi katika mwili, kwa kula ile glycogen iliyozidi katika mwili, na ndivyo ambavyo mwili unaenda ukipungua. Kwa unaondoa unene, unapunguza chances za kupata kisukari, kuondoa magonjwa ya mishipa ya damu ya moyo, kupunguza pressure ya mwili na faida zingine ziko nyingi. Lakini pia kuna state tunaita inflammatory state. Unajua miili yetu kwa sababu ya toxins ambazo tunakula tunaingia kwenye hizi inflammation phases ambazo kuziondoa inakuwa ngumu isipokuwa kwa njia ya kufunga. Kuna watu wanasema unaweza ukashusha inflammation ambayo ni uvimbaji wa biochemically, kwa level ya biochemical ya mwili